Naam, sadakta kabisa mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Kwa sasa tunaanzia huko maeneo ya Naivasha katika kaunti ya Nakuru, ni kujuze hali ilivyo hasa kuhusiana na mabadiliko ya hali ya anga, ambapo kwa mara ya tatu chini ya kipindi cha miaka 3 wakazi wa mtaa wa Kihoto mjini Naivasha wako katika hatari ya mkurupuko wa maradhi ya kipindupindu, malaria na homa ya mapafu kufuatia kufurika kwa maji ya ziwani humo kufuatia mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha nchini. Mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru anatujuza mengi zaidi kuhusiana na jinsi mvua inavyonyesha maeneo hayo.
Hivi ndivyo hali ilivyo kwa mamia wakazi wa mtaa huu wa Kihoto mjini Naivasha. Furifuri ya maji kwenye makazi yao, safari za hapa kuingia nyumbani mwao zikiwa mithili ya miamba ya matumbawe.
Kumeharibika bana, yani maji, yani mvua imevamia huko, sasa lake imekuja hivi.
Hii maji imetusumbua zaidi, hata matenanti wametoroka na mimi ni landlord. Kwanza manyumba yote iko kwa maji. Sasa sisi tungeomba serikali tusaidie na makao ama kitu ingine ya chakula ama nini. Sisi tuko na shida ile mbaya zaidi.
Maji ilikuja kitu last week hivi, sasa imeingia hadi kwa nyumba, sasa ibidi tuhame.
Hii ikiwa ni zamu ya tatu chini ya miezi 36 maji yakifurika hivi, kwani mtaa huo umepakana na ziwa Naivasha uko kusini mwa mji huu na kina cha maji ya visima ni vina vifupi.
Hakuna ile hali ya jua ikawa kuna joto. Kwa hiyo yao maji yanazidi inakuwa na vile vile haitumii siku hizi na watu wengi kama mbeleni.
Athari ya maradhi ya kipindupindu ikiwa dhahiri, kwani vyoo vimeshajaa pomoni na kufurika kote, yakiathiri visima vya maji ya matumizi ya nyumbani.
Hata inaweza lete mpaka magonjwa inalete kwa wingi, kwa sababu maji yenye watu wanatumia kwa kizima imechanganyikana na hii maji.
Kolera iko hapa wakati kama huu, na vile vile malaria sababu ya umbu na mambo mengine sababu ya baridi ambaye huwa inaathiri watu. Haya mambo yote ikija, hakuna watu wengine ambao wanaumia, ni sisi watu wa Kihoto.
Ombi kwa asasi husika kwenye kaunti ya Nakuru na serikali ya kitaifa kufika hapa kunusuru hali kutoka kwa wakazi likitolewa na wengi.
Kama kuna uwezo kutokana na upande wa serikali waweze kusaidia watu wa Mungu, maana hapa tunaona watu wamehangaishwa sana.
Haya mambo yote isipochangiwa na kila mtu na zaidi serikali, hata county government, haya mambo inaleta shida katika familia ambazo zinaishi Kihoto.
Willy Dennis Njiru, TV47.
Asante sana Willy Dennis Njiru kwa kutujuza hali ilivyo maeneo hayo ya